Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, niwakaribishe tena ndugu zangu watukufu katika kuyatazama baadhi ya mambo yanayotuhusu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na walillahi alhamdu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani naamini kwamba kila Muislamu ambaye amekosa zile dharura za kisheria, naamini yumo ndani ya saumu katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wasia wangu ni kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya saumu zetu kuna mambo takriban matatu atakiwa mfungaji aweze kuyazingatia juu ya saumu yake. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu pia ni kuna mambo ambayo yakimtokea haya mfungaji, basi saumu yake ajue kwamba imeharibika, pamoja na thawabu za saumu aliyofunga pia zimekwenda kuharibika. Yaani inaharibika saumu pamoja na thawabu zenyewe. Na vikishaharibika hivi viwili, basi analazimika aje alipe katika miezi ya kula mchana. Hili ni jambo la kwanza au kipengele cha kwanza ambacho mfungaji atakiwa azingatie juu ya saumu yake. Lakini kipengele cha pili ambacho mfungaji atakiwa azingatie juu ya saumu yake, kuna mambo hayo yakijitokeza na ilhali yeye amefunga, basi ajue mambo hayo yanakwenda kuharibu thawabu za saumu yake, na hatimaye hata kama saumu yake itakuwa imeswihi, lakini thawabu atakuwa amezikosa juu ya saumu hiyo. Pia kipengele hiki cha pili atakiwa akizingatie mfungaji. Na kipengele cha tatu, kuna mambo hayo yapo katika kutiliwa shaka kwa huyo mfungaji. Hivi saumu yake iko sahihi au saumu yake imekwisha haribika? Mwenyewe hajui, na kuna wakati inawezekana akaamini kuwa saumu imeharibika, kumbe haijaharibika, lakini ana mashaka juu ya saumu yake. Kwa vipengele hivi vitatu naomba unifuatilie kwa umakini ili mradi uweze kuvishika, uweze kutunza saumu yako, kwa sababu saumu yako ni kitu muhimu sana katika maisha yako ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ukikosa saumu hii ya mwezi huu, inawezekana saumu ya mwezi unaokuja usiwepo. Kwa hiyo ni fursa pekee ambayo umeiwahi, lazima uizingatie na uishike kwa umakini zaidi. Tukianza na kipengele cha kwanza, hayo mambo ambayo yakimtokea mtu aliyefunga saumu yake inakuwa imeshaharibika pamoja na thawabu za saumu hiyo, na atadaiwa aje alipe katika miezi ya kula mchana. Cha kwanza ni kuingiza kitu au kuingiza dhati ya kitu mpaka ndani ya mwili wake kupitia tundu zilizo wazi. Kuingiza dhati ya kitu mpaka ndani ya mwili wake kupitia tundu zilizo wazi zinakwenda kuharibu, au jambo hili linakwenda kuharibu saumu yake huyu aliyefunga, na hatimaye analazimika aje kulipa katika miezi ya kula mchana. Na hapa tunajumlisha pamoja na kula, kunywa, kwa sababu kula na kunywa lazima utatumia tundu iliyo wazi ambayo ni mdomo au kinywa. Kwa hiyo mtu mwenye kula kwa maksudi au mwenye kunywa kwa maksudi, basi anakwenda kuharibu saumu yake kwa sababu amevipitishia hivyo katika zile tundu zilizokuwa wazi. Au dhati ya kitu chochote, inawezekana ikawa mtu anaumwa sikio akawa ametia dawa ya maji ya sikio ambayo ni dhati imeingia mpaka ndani, Kwa mujibu wa sheria saumu yake imekwenda kuharibika, kwa maana chochote au dhati yoyote ya kitu atakachokuwa ameingiza ndani ya mwili wake, basi tayari amekwenda kuharibu saumu yake aliyofunga. Kwa hiyo hiki ni kipengele ambacho takiwa mfungaji azingatie. Tunapozungumzia tundu zilizo wazi, kwa maana pamoja na mdomo, pamoja na masikio, lakini pia pamoja na pua na tundu nyingine za sehemu za siri. Hii sehemu ya kwanza. Lakini cha pili cha kuzingatia vile vile katika jambo ambalo linakwenda kuharibu saumu yake pamoja na thawabu, na atadaiwa aje kulipa katika miezi ya kula mchana, basi ni kile kitendo cha kujitapisha kwa makusudi. Mtu aliyefunga labda ameamka asubuhi akajiona kwamba kutokana na aina ya chakula alichokula jana anajisikia kama vile hali si nzuri, akaamua kuingiza vidole ndani ya kinywa chake ili lengo apate kujitapisha. Basi kitendo cha kujitapisha kwa makusudi amekwenda kuharibu swaumu yake na atadaiwa swaumu hiyo katika miezi ya kula mchana. Hili nalo ni jambo nyeti la kuzingatia. Lakini pia lingine ni kujitoa manii kwa makusudi mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilhali yeye amefunga, basi pia kuna kwenda kuharibu saumu yake. Kama mtu amejitoa manii kwa makusudi mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ilhali yeye amefunga, basi ajue amekwenda kuharibu saumu yake na atadaiwa saumu hiyo kuja kuilipa katika miezi ya kula mchana. Tayib, lakini pia lingine linalokwenda kuharibu saumu yake ni tendo la mahusiano. Wakifanya tendo la mahusiano mke na mume mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ilhali wamefunga, basi waelewe kwamba wamekwenda kubatilisha thawabu za saumu yao, lakini pamoja na saumu yenyewe, na saumu hii itakuwa ni deni aje kulipa katika miezi ya kula mchana, pamoja na taratibu zake ambazo zinazoelekezwa kwa mtu aliyefungulia kupitia tendo hili la mahusiano mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na lingine ambalo atakiwa alizingatie vile vile ni kwamba kwa upande wa mwanamama ambaye amekutwa na hali yake ile ya ada ya kila mwezi, basi pia ajue kwamba saumu yake imekwenda kuharibika. Mwanamama anapokuwa katika hali yake hiyo haruhusiwi kufunga, kwa sababu kwa mujibu wa sheria amekatazwa, hata kama uwezo wa kushinda na njaa na kiu anao, lakini sheria imemziwia. Kwa hiyo inawezekana ikawa ameamka na saumu, lakini katikati ya saumu yake akawa amekutwa na moja ya jambo, ila ima hedhi au nifasi, hedhi au nifasi, hivi vinakwenda kuharibu saumu yake. Kwa hali hiyo atadaiwa aje alipe katika miezi ya kula mchana. Kwa hivyo kwa kuyazingatia haya, kwa kuwa nayo makini haya, basi naamini tukiyalinda vizuri, naamini kwamba saumu zetu zitakwenda kuwa sahihi. Twende katika kipengele namba 2. Kipengele namba 2 ni kwamba yale mambo ambayo yakimtokea aliyefunga yanakwenda kuharibu thawabu za saumu yake, na saumu inaweza ikawa imeswihi lakini thawabu zikawa zimekosekana. Nalo la kwanza kabisa tuangalie hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilifika hatua akasema, rubba swaimin hadhuhu min siyamihi aljuu wal atashu, huenda aliyefunga ikawa fungu lake analolipata kupitia saumu yake hiyo ni kushinda na njaa bure na kushinda na kiu bure. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akayataja mambo takriban matano, akasema khamsun yufattirna, kwamba mambo matano yanakwenda kumfungulisha aliyefunga. Kumfungulisha kwa hapa maana yake yanakwenda kumkosesha thawabu za saumu yake. Si kwamba saumu itakuwa imebatilika, bali thawabu za saumu zitakwenda kuharibika. Kwa hiyo kila anapoendelea kuyafanya kwa wingi ndipo zinapoendelea kuporomoka thawabu nyingi, na hatimaye inawezekana ikawa kashinda na njaa bure na kashinda na kiu bure pasi na kupata faida ya saumu yake, ikiwemo kupata hizo thawabu.
Ndugu yangu unayenifuatilia katika muda huu na kipindi hiki, ni kwamba katika hayo Mtume swalla sallam yale matano alieleza. La kwanza alghiba, kusengenya. Ikiwa mtu yupo katika hali ya saumu amefunga, alafu akaingia katika usengenyi, kwamba anaanza kuyazungumzia mambo ya watu, e bwana, unamwona fulani yule, simuone hivi, yule bwana hivi na hivi na hivi, hii inakwenda kuharibu thawabu za saumu. Kwa hiyo kila inapokwenda kufanywa kwa wingi, basi ndipo thawabu zinapokwenda kuporomoka kwa kiwango kikubwa, na hatimaye anaweza akajikuta habaa manthura, hakuna alichokifanya. Lakini la pili akasema wanamima, na kufitinisha, kwamba analitoa jambo la huyu anakwenda kupeleka kwa huyu, matokeo yake anakuja kuwachonganisha huyu na huyu, siku ya siku wanakuwa ni watu wenye kugombana, ni watu wenye kukataa na undugu, ni watu ambao hawasalimiani wala hawathaminiani kwa lolote, na hali hapo awali walikuwa ni wamoja, lakini chanzo ni huyo mtu ambaye asili yake alifunga, lakini katengeneza namna ya fitina kuwafitinisha na kuwachonganisha watu mpaka hatimaye wakawa ni wenye kugombana. Aelewe kufanya hivyo mfungaji anakwenda kuporomosha thawabu za saumu yake. Lakini jambo la tatu Mtume sallallahu alaihi wasallama alilolieleza katika hayo matano akasema wanadharu bishahawatin, na kutazama kwa matamanio. Ikifika hatua kwamba inawezekana mtu amemtazama mwanamke ambaye si halali yake, lakini kwa jicho la matamanio linakwenda kuporomosha thawabu za saumu yake. Au mwanamke naye pia amekwenda kumtazama mwanaume ambaye si halali yake, lakini moyo wake ukaingiwa na matamanio, yale matamanio yanakwenda kuharibu mtindo wa thawabu za saumu yake. Hili ni jambo takriban la nne la kulizingatia kwa mtu aliyefunga ili asiende kwenda kuporomosha thawabu za saumu yake. Lakini jambo la tano, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kwamba walyaminu alkadhiba, na kiapo cha uongo. Kuna wakati inafika hatua mtu anaapa hata katika bidhaa yake, wallahi tena huu mchele supa, wallahi tena si haya maharage hivi, wallahi tena. Inaweza ikafika hatua kwa kiapo chake cha uongo anakwenda kuharibu na kuporomosha thawabu zake. Kwa hiyo tujilinde na haya matano ambayo yenyewe yanakwenda kuporomosha swaumu zetu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifika hatua akasema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Mtu yeyote asiyeacha maneno yale machafu ya uzushi, maneno mabaya na vitendo vibaya, basi asema kwa Mwenyezi Mungu haikuwa na haja yoyote juu ya mja huyu aache chakula chake na aache kinywaji chake. Bora angekula na bora angekunywa kuliko anashinda na njaa, anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, alafu anayoyafanya yanakwenda kumharibia mpango wake wa kupata thawabu. Sasa kuna haja gani katika hilo? Kwa hali hiyo basi ni mtahadharishe mwenye kufunga pamoja na kujitahadharisha mimi mwenyewe kwamba haya mambo tujilinde nayo, haya mambo tujichunge nayo, na ili tusiharibu thawabu za somu yetu tuweze kufaidika. La tatu na la mwisho ni yale mambo ambayo yanayokwenda kuharibu, yanayokwenda kumtia shaka yule aliyefunga. Yako mambo kadhaa. La kwanza, kuna watu wametiwa shaka huko mitaani mpaka imefika hatua wanashindwa kuamini kwamba somu zao ziko sahihi au somu zao zimeharibika. Moja, kuna watu wanasema kwamba ikitokezea mtu umemkanya mtoto wako labda akafanya kosa ukamcharaza bakora mpaka amelia, kitendo cha kulia tu basi umefungulia. Hili ni jambo la kutiwa shaka mfungaji, uhalisia si hivyo. Kumkanya na kumwadabisha mtoto wako ni haujapangiwa muda maalumu, huna mwezi maalumu, hauna wakati maalumu, hauna muda maalumu. Wewe unaweza ukamkanya mtoto wako kwa wakati wowote. Kwa sababu hili kuna wakati mpaka inapelekea wale watoto wanafanya visa kwa makusudi, na anamwambia kabisa mzazi wake, ukinipiga tu umefungulia, ukinipiga nalia na ufungulie. Kwa maana imejengeka katika hivyo kwenye jamii. Lakini utaratibu wa kisheria hilo ni jambo la mashaka tu, uhalisia kwamba mtu hajafungulia kwa kumwadabisha mtoto wake mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lingine ambalo lipo katika kutiwa shaka kwa watu waliofunga kwamba kuna watu wanaitakidi kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba hakuna uhalali wa mke na mume kukutana katika jambo la mahusiano la kindoa usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili jambo wametiliwa mashaka watu mpaka imefika hatua baadhi ya wanawake wanalala katika hali ya mtindo wa kujijaladia mwili mzima, kwa maana mtu kavaa jinzi na hivi, na mwanaume akimsogelea tu inakuwa ni tatizo. Kwa nini? Kwa sababu ameaminishwa kwamba huu mwezi wa Ramadhani hairuhusiwi jambo hilo. Aljawabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishasema, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa nyinyi usiku wa somu kuchanganyika na wake zenu katika jambo la mahusiano la ndoa. Kwa hiyo hilo halina tatizo, msiwe na wasiwasi, ni jambo la kiibada. Na hapa ni washauri kwamba kwa kuwa sunna ukiifanya ndogo tu basi malipo yake yanakuwa ni maradufu, basi moja ya jambo la kutengeneza thawabu nyingi kwa wanandoa na hili nalo likiwemo. Kwa hiyo hili jambo lipo katika kutiliwa mashaka, lakini uhalisia ni kwamba hakuna tatizo kwa kufanya hivyo, bali ndio inatakikana zaidi. Lakini pia lingine ambalo walilotiliwa mashaka wafungaji ni mtu kuoga mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla jua halijapinduka kuanzia saa 9 kwenda mbele. Unaona bwana, haijafika jioni, kwa maana kuna baadhi ya watu wanaitakidi ya kwamba somu pale inakwenda kuharibika kwa sababu unaipooza ile somu badala ya kuiacha somu ichangamke. Hili nalo lipo katika mashaka na halipo katika kuharibu somu wala kuharibu thawabu za somu yake. Lengine, ikitokelezea mtu amekutana kimwili na mke wake wa halali au na mume wake wa halali, lakini wakapitilizwa na usingizi mpaka kufikia asubuhi saa 2 saa 3 ndio wanaamka, na ile hali tayari wana janaba na hawajaoga. Kuna watu wanaitakidi kwamba somo pale imeharibika. Aljawabu ni kwamba hilo ni jambo tu la kutiliwa mashaka, lakini uhalisia ni kwamba janaba halibatilishi somo, bali anatakiwa aliyekutwa na jambo hilo aoge kwa haraka ili aweze kutekeleza ibada nyingine ambazo zenyewe hizo zinahitajia tahara yake. Bila ya tahara yake ibada hizo haziwezi kufanyika, ikiwemo kusoma Qur'ani, ikiwemo kuswali, basi lazima aoge, ama somo yake iko pale pale. Kwa hiyo haya ni katika miongoni tu mwa mambo ambayo yenyewe yanatiliwa shaka. Lakini ikitokezea mtu amelala mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani akaota manii yakamtoka kwa kuota kwa njia ya ndoto, kwa maana huyu hajakusudia, maana yake jawabu ni kwamba somu yake haijaharibika, aende akaoge ili mradi aendelee na ibada nyingine. Lakini vile vile mtu ambaye yamemshinda nguvu matapishi, basi naye vile vile huyu hajafungulia, bali hatimaye huyu somu yake iko sahihi pale pale. Kwa hiyo aendelee na somu yake. Kwa hiyo hili pia ni jambo la kuzingatia. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, man dhara'ahu alqai'u falaisa alayhi qada'un wa man istaqa'a falyaqdi, mtu yoyote yamemshinda nguvu matapishi, basi hapana juu yake kulipa somu hiyo. Na yule ambaye aliyejitapisha kwa makusudi, basi aelewe analazimika aje alipe katika miezi ya kula mchana. Kwa hali hiyo, kwa mtu ambaye yamemshinda nguvu matapishi, basi ajue kwamba hajafungulia, bali atakuwa na mashaka tu. Sasa mashaka yake aondoshe kupitia maneno haya anayoyasikia. Kwa mujibu wa sheria hali iko hivyo. Lakini la mwisho, ikitokezea mtu amekula na amekunywa akawa amejisahau, yani ameamka asubuhi kasahau kama amefunga. Inawezekana amepika chai, amemaliza, amenunua vitafunwa vyake au bwabwa uliobakia jana amekula, amepakia, ima akafika katikati au kamaliza kabisa, inawezekana akashiba kabisa, ndio anakuja kukumbuka, aya, kumbe nimefunga. Basi kwa mujibu wa sheria hajafungulia, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilifika hatua akasema, man nasiya fa akala au shariba, mtu yoyote aliyesahau akala au akanywa, falyutimma saumahu, basi aitimize saumu yake, fa innahu at'amahu Allahu wa saqah, hakika Mungu ndo ameyafanya maamuzi yake ya kumlisha yeye na Mungu ndio aliyefanya maamuzi ya kumnywesha, sio yeye. Lakini kwa sharti Tuelewane vizuri kwamba uwe umesahau kweli, kwa sababu saumu ni siri kati ya mja na Mungu wake na sio kwa ajili ya mja na watu wengine. Kama ndivyo hivyo basi, ikiwa umesahau kweli kwa dhati kabisa, saumu yako endelea nayo. Lakini ikiwa umejisahaulisha kwa makusudi ili watu waone kwamba umesahau, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu dhamira yako mwenyewe inakuonyesha kwamba umefanya kusudi, hilo utakuwa ni jukumu na ni dhima zito unalolibeba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuyazingatie haya ili tupate kutengeneza saumu zetu kwa ubora uliokuwa mzuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.